Asante kwa kunikaribisha. Naona sasa tabasamu lako lipo ndani ya moyo wako.
Okay Sophie, tabasamu lako linaonyesha linatoka ndani ya moyo wako, alikutamkwa tu kwa mdomo. Nafurahi sana kwa kuwa unaonyesha ishara ya mapenzi ndani yako. Sophie, naweza nikakupatia kinywaji chochote?
Unajua nini? Mwanzo sikukuelewa kabisa, ila nilikupa nafasi tu nione jinsi gani ambavyo ungeweza kufanya, lakini ulinionyesha kwamba una kitu tofauti na wewe ni tofauti na wanaume wengine. Nikakupa moyo wangu nawe ukajua thamani yake. Ndio maana mpaka leo unajua kunidekeza. Nafurahi sana na pia nakuona wewe ni mtu muhimu sana kwangu. You are so special.
Unajua nini? Toka uingie katika nyumba hii, nimeanza kupata ugeni ghafla na kujikuta kwamba natamani kuoa.
Usijali mpenzi, huu ndo mwanzo wetu, tutafurahia maisha. Siku zote nilikuwa nafurahia sana endapo nikipata mwanaume mzuri kama wewe, basi angenioa haraka sana wala singechelewa.
Ukweli unajua kupika na nimevutiwa na wewe sana. Hapa sijaanza kula tu, lakini mate yanaanza kunitoka.
Jamani, we mwanaume nawe hauishiwi kunisifia kila wakati, haujawahi kunikosoa hata kidogo.
Oh sweetie, unatafuta nini? Usiku ushaingia, inabidi tukapumzike sasa kwa ajili ya kesho.
Ah, we kapumzike tu, mi kuna kitu nakitafuta hapa.
Oh sweetie, inabidi nikakuonyeshe sehemu ya kulala kwanza.
Oh, basi sawa, ngoja nimalizie hapa, zeni utaenda kunionyesha sehemu ya kulala.
Basi nadhani kitanda umekiona, unaweza ukapumzika au ukaendelea na kazi.
Mi nadhani tupumzike tu kwa ajili ya kesho.
Oh, nilijua kwa sababu unahitaji kupumzika na ni mgeni wangu leo. Tunahitaji kufanya vitu vizuri sana usiku wa leo, yaani tuanzishe penzi letu jipya endelevu na ambalo litadumu milele, tushirikiane.
Basi sawa, ngoja nivue nguo, tupande kitandani, tutafute watoto.
Aya, nimefurahi kusikia hivyo. Basi tupande kitandani tulale.
Sawa bebi.